Wakati dunia kwa ujumla ikisherehekea siku kuu ama maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, basi tumeona mastaa mbalimbali wakiendelea kufurahia uwepo wa wanawake duniani, kwani bila wanawake basi tusingeweza kufikia hapa tulipo wengi, kwa sababu kila penye mafanikio basi mwanamke yuko nyuma ya hayo mafanikio. Ndio ukweli usiopingika. Maana haya yamezungumzwa na Vanessa Mdee, lakini pia na mpenzi wake ambaye ni Rotimi kwa kuandika haya hapa katika akaunti zao za Instagram. Tukianza na Rotimi, shemeji yetu, amesema good morning from me and my international woman. Happy International Women's Day to all the queens around the world. Hapo akawa ameweka picha yake pamoja na mpenzi wake ambaye ni Vanessa, huku wakiwa wameshikilia vikombe basi vya kahawa, tunasema kwa sababu kule baridi sana, na wakaweza kututakia basi sisi International Woman tusherekee that happy day, kwa sababu ni special day kwa malikia wote duniani, awe dada, awe mdogo wa kike, awe mama, awe shangazi, awe bibi, lakini as long as ni mwanamke basi ni siku yake, na ndivyo ambavyo ameweza kutuwishi. Lakini wakazidi kusisitiza kabisa kwamba mwanamke basi ni kila kitu kwenye safari yetu ya maisha, to respect, she deserve everything. Baada ya hapo akaja Vanessa Mdee. Vanessa Mdee katika akaunti yake ya IG akapakia picha ikionyesha mwanamke wa kizungu, wa Kiafrika, yani kiujumla wakagusia mabara yote, unaona, na wakagusia wanawake wa aina yote, yani mwenye asili ya Kiafrika lakini pia mwenye asili ya kizungu. Na baada ya hapo alivyoweza kuposti ikawa ni hashtag lead her, unaona, lead her's life lesson from Africa woman. Unaona kwamba ukimuongoza basi mwanamke, yani anamalizia, ukimuongoza tu kidogo anamalizia njia na anafika anakokwenda. Hii ikimaanisha tunatakiwa tuwawezeshe hao wanawake, tuwape nguvu ya kuhakikisha kwamba wanafika wanakotakiwa kufika. Akaandika Happy International Women's Day to all my sisters queens, unaona, na ndivyo ambavyo akamalizia akasema honored to be featured in Facebook Africa's tribute to African Trailblazers. Alafu akaweka hashtag ile aliyokuambia kwamba lead has life lesson from Africa women. Ndivyo ambavyo alimalizia Vee Money Vanessa Mdee kwa kutujuza ya kwamba kiukweli kuna mengi tunatakiwa tuwafanyie watoto wa Kiafrika ama wanawake wa Kiafrika, lakini pia hata na kidunia kiujumla, tuhakikishe kabisa kwamba kwanza tunawawezesha ili basi wahakikishe kabisa kwamba wanafikia safari yao pale walikokuwa wanataka kufika. Hii ikimaanisha ni kuwaongoza na kuwafanyia vitu vingine vingi ambavyo ni vikubwa, na ndio akasema kabisa kiukweli atakuwa basi anafundisha ama anawafunza wanawake wa Kiafrika kwa sababu anatamani wafike sehemu. Kwa hiyo akasema kabisa kwamba kwa sababu tayari sasa na yeye amehusishwa kwenye moja kati ya lesson nzuri sana uko Facebook, basi atakisha na sisi basi tunajifunza na kupata kitu. By the way, tusubiri yamkini tukawa tuna share basi zile clip za video, alafu akisha share nasi na tutakusogezea, lakini ili uweze kuzipata basi hizo clip za video na lesson ambayo atakuwa ameshare na sisi, unafanya kusubscribe channel yetu YouTube, lakini unahakikisha umetufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii tukiwa tunajulikana kama Mwafrika.